Simama huko kwa waandishi.
Eh? Karo, nikikusifu hutaki. Eh?
Kwa sawa Karo.
Tena tutumie Kiswahili.
Safi, hakuna shida. Ndio kutaka kujua. So mimi kama seneta wa kaunti ya Kakamega kumekuwa na usemi kwamba ati mimi napinga formula ambayo Kakamega inakuja kufaidika. La, in fact mimi nataka Kakamega ipate pesa nyingi, lakini mimi sitakubali Kakamega wachukue pesa ya Vihiga 450 million watoe Vihiga walete Kakamega. Senator Irungu Kang'ata juzi amesema kwamba kama hatutapitisha hiyo formula ambayo inaenda kufaidi zile counties za 29 peke yake, basi tusahau mambo ya BBI. Ningependa kuambia Irungu Kang'ata kwamba haezi tisha viongozi wa Kenya hii, ya kwamba ajue kwamba BBI ama bila BBI sisi tuko hapa kusaidia Wakenya wote, na Wakenya wote ni lazima wafaidike, na huwezi weka kamba kwa shingo yetu tuambie ati usipopitisha BBI, usipopitisha hii formula BBI itaanguka. Nataka kukuambia wewe Kang'ata ya kwamba wewe ndio unahitaji BBI kuliko hata sisi. So mkiinsist na hii mambo yenyu ya ati mnaweka BBI na hii mambo ya revenue, tuta insist pia sisi tupewe audit ya wale wakurugenzi, madirectors na senior officers katika government yetu ya Kenya. Tuambiwe senior officers wote wanatoka kabila gani, ndio mtajua kwamba Kenya hii bado haina usawa. So we shall not be intimidated by Irungu Kang'ata and your colleagues. We are going to push for the amendment of Sakaja, amendment of Olekina, and amendment of Senator of Makueni, Senator Mutula Kilonzo Jr. That amendment is fostering for a win-win situation. We cannot allow a country whereby half of the country benefits and half of the country loses in a formula that is going to sustain us for years to come. The amendments that we are pushing on the floor of the House are going to ensure that Kakamega County benefits and all other 46 counties benefit. And therefore, our amended version is the version Kenyans should be voting for. And that is my position as senator for Kakamega.